Madini.com. Picha linaanza.
Nchi inaanza kupigana, lakini wanaopigana ni wanajeshi ambao sio wanasiasa. Sasa kwenye ulimwengu wa taarifa, wanaopigana sio wanajeshi, ni wachawi wa kompyuta. Hawa hawa wanaotuibia akaunti zetu za Insta wanaitwa hackers au wadukuzi kwa Kiswahili, na hawa ndio wahuni wanaofanya hizi michezo. Lakini kuhaki taifa kunahitaji vifaa ambavyo havipatikani au kutumika kienyeji, lazima ufadhili, na hapa ndipo serikali au nchi au wanasiasa wanaingia. Picha lilianza hivi. Shida ilianzia kwa Ankali John Podesta ambaye alikuwa mwenyekiti wa kampeni wa Bi Hillary Clinton, ambaye wengi walizani angeshinda na Marekani kuwa na rais mwanamke kwa mara ya kwanza akitokea chama cha Obama Democratic. So mzee baba Ankali John alipokea zile zinaitwa phishing emails, ambapo hata hackers wa Insta au Facebook hutumia mbinu hii. Wanakutumia email kwamba kuna mtu anajaribu kuingia kwenye akaunti yako, kwa hiyo fanya fast ubadilishe password yako, then watakupa linki maalum. Ukibonyeza tu linki ikifunguka, unakuwa umeingia kwenye uwanja wao. Kwa hiyo kila password au neno utakaloliingiza wanakuwa wanaliona. Anayefahamu ulimwengu wa deep web kwenye kompyuta unavyofanya kazi atakuwa amenielewa haya mambo. Baada ya hapo wanakuwa wamehack na kuichukua account. Hii ni njia moja tu kati ya wanazozitumia hackers, na hawa kutoka Ukraine walianzia hapa. Kwa hiyo mjomba John akatumiwa emails na anasema aliwauliza watu wa karibu kama ni phishing emails kwa sababu wanaelewa unyeti wa nafasi yake, lakini akapata majibu kwamba ni emails halisi tu kutoka Google, yani Gmail wenyewe. Means hawa hackers walikuwa wataalamu wa kudesign email ambayo kila kitu kinafanana na zile OG za Google. Na mjomba John akaamua kufuata maelezo ya email husika na akawa ameyakanyaga rasmi, na hapa ndipo picha lilianzia. Kwa kitendo hicho tu alikuwa ameshafungua nafasi ya hackers kuwa na access ya email 60,000 za mwenyekiti wa kampeni ya mgombea urais wa Marekani aliyetazamiwa kuwa rais wa taifa lenye nguvu zaidi duniani. You can see how this was serious. Na kwa nchi za wenzetu kama Marekani hadi leo wanatumia emails kuwasiliana kama tunavyotumia SMS za kawaida kwenye simu zetu. So ukihack email ya Marekani ni kama mtu akihack mawasiliano yako ya message. Hizi emails zilikuwa na asili nyingi nzito ambazo zingejulikana kwa raia, zingetosha kabisa kuvuruga uchaguzi wa Marekani, na ndiyo tayari zilikuwa mkononi mwa hackers na hakuna aliyestukia. Hackers wanaoweza kufanya kazi kama hii, Marekani inaamini hawawezi kuwa watu wadogo. Ni watu wenye mtaji na nguvu kubwa nyuma, ni watu wenye uhakika wa maisha yao na usalama wao. Kwa hiyo lazima wanatoka upande wenye nguvu, na hapo ndipo Russia inaingia na Rais Vladimir Putin anatajwa kuhusika direct. Lakini Putin mwenyewe anasema pambaneni na hali zenu, Sihusiki kwa sababu hakuna ushahidi direct. Ili kuelewa hii issue, kwanza uelewe historia fupi sana ya uhusiano wa Marekani na Vladimir Putin. Funny fact ni Rais Putin ameshashuhudia marais watano wa Marekani wakija na kuondoka. This means Putin alianza na Rais Bill Clinton wa 42, George W. Bush wa 43, Obama wa 44, Trump wa 45 na sasa atamshuhudia Joe Biden wa 46 wakija na kugonga mwamba na kuondoka. Huyu ndio Vladimir Putin, mzee wa manuva. Tuone Biden atafikia wapi. Historia yake kwa ufupi inaanzia 1999 hivi, ambapo aliyekuwa rais wa Urusi wakati huo Boris Yeltsin aliibuka kwenye TV akawaambia wananchi, naomba kuwatangazia breaking news. Akaonekana Rais Boris kwa upole akisema, wananchi wangu wapendwa, naomba nisikitike kuwaambia naachia ngazi, nimewapigisha faulo nyingi sana wanangu. Kama vipi tukaushiane tu, tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Na kuna huyu mwamba hapa wa kuitwa Vladimir Putin ataendelea na nyie. Mimi nimewaangusha kiaina wanangu, mnisamee na log out. Ilikuwa huzuni Urusi, na baadhi ya watu walionekana kutokwa na machozi kwa sababu hata Boris wakati anatoa hotuba yake alianza kulia live kwenye TV.
Picha linaendelea.
Hapa ndipo Zela Manuva Vladimir Putin aliingia rasmi madarakani. Historia yake ya nyuma ni ndefu, lakini kiufupi ni jasusi aliyebobea na kufanya kazi enzi dunia ikiwa vitani, na amekaa sana Ulaya, Urusi na hata Marekani, anaijua vizuri. Mbali na Kirusia anaongea Kijerumani tu, lakini anaelewa Kiingereza. Ukichunguza interview zake nyingi za waandishi humuuliza Kiingereza na anajibu Kirusia kwa sababu ya kazi yake ya ujasusi, yani spy. Sharti lake kuu ni usijulikane, so hakuna aliyekuwa anamjua hadi alipoonekana ghafla kuteuliwa uwaziri mkuu na ghafla akapewa urais. Kilichotokea kabla ya hapo ni stori ndefu, sitamaliza, lakini Putin akawa ameingia madarakani kwa mtindo huo. Huko Marekani, rais wa wakati huo alikuwa Bill Clinton ambaye alikuwa ni rafiki wa Urusi, kwa sababu Rais Boris alikuwa anaongoza kama Marekani wanavyotaka. Yaani Warusi walikuwa na uhuru wa kudamshwa watakavyo na demokrasia. Sasa alipoingia huu jasusi kutoka KGB lililokuwa shirika la kijasusi la Urusi, ikabidi Rais Clinton afunge safari miaka hiyo kuitembelea Urusi rafiki yake na kukutana na huyu jamaa mpya, new kid on the block. Niliwahi kuielezea hii. Wanasema hii huwa ni tekniki muhimu sana hasa kwa watu wenye nguvu na viongozi wakubwa duniani. Wakijua kuna mtu mpya mahali penye maslahi yao, lazima wataomba kukutana naye in person. Kwa saikolojia, mtu huwezi kuwa strong kwenye vitendo kama hayupo strong in person. Ukikutana na mtu face to face, kuna vile ina shape mtizamo wako tofauti na ulivyokuwa unamsikia. So Clinton akaenda kukutana na Putin, wakapiga story, lakini kwenye documentary moja alihojiwa mpambe wa Clinton wakati huo, na mara nyingi wapambe wa rais ni wataalamu wa saikolojia. Anasema Clinton alipofika kumuona na kuongea na Putin, aliomba kukutana na rais mstaafu Boris aliyemvuta karibu na kumwambia maneno haya: huyu kijana uliyempa aiongoze Russia hayakuwa maamuzi sahihi, hana demokrasia moyoni mwake. Clinton alimwambia Boris, na ikapigwa picha maarufu ambayo inamuonyesha Rais Clinton akinyosha mkono juu kifuani kwake huku akimtazama Rais Boris. Mpaka Clinton anaondoka madarakani hakuwa na mahusiano mazuri na Putin. Urafiki wa Russia na Marekani ulianza kuyumba, then akachaguliwa George W. Bush. Ilikuwa ni zamu ya Rais Putin kuja kumpokea kijana mpya kama yeye alivyopokelewa na Clinton awamu iliyopita. Naye mbinu ni ile ile, kumjua mwenzake mpya katika fani ni mtu wa aina gani. Kumbuka Putin ni afisa wa KGB na jasusi ambaye maisha yake yote aliyatumia kucheza na akili za watu. It's so hard kucheza na akili zake. Ndio maana Clinton alipomwona tu akajua hapa kushi na babuji. Putin akafanya ziara Marekani na kukutana na Rais Bush. Ukienda YouTube utaona. Na hapa ndipo tunaanza kurudi kwenye jinsi ile hacking ya mwanzo ilitokea na sababu za kutokea. Hapa najaribu kukupa historia ya hizi pande mbili. Unajua, ukikutana na mtu in person ni rahisi zaidi hata kufanya maamuzi ya pamoja nje ya ushikaji wenu. Mfano, kuna tofauti ya unavyohudumiwa kwenye bar, hoteli, basi stand, benki na kadhalika, endapo unafahamika kuliko ukiwa haufahamiki. So Putin kisaikolojia wanasema stadi zake zilimjulisha udhaifu pekee wa Rais Bush ilikuwa imani yake ya Ukristo. Kwa hiyo walipokutana akapiga stori moja hivi ya kizushi tu kuhusu mama yake na kanisa miaka hiyo. Kifupi haieleweki, lakini ilimgusa Bush kumoyo na akaona haka kajamaa kanatambua Jesus sio kama afandesere wa Morogoro. So waliporudi mbele ya waandishi wa habari, ndugu yenu George W. Bush akaongea mbele ya dunia kwamba huyu bwana kwa jina la Vladimir Putin ni mtu mwema, Marekani inamwamini, hana shida na mtu na tumpe ushirikiano kwenye kampeni yake ya nyumba nicho. Then Putin akajua ameshamuingiza king huyu kijana mpya kwenye fani. Balaa lilitokea Septemba 11, 2001.
Kwenye lile shambulizi la ugaidi lililompa kiki Osama bin Laden. Kipindi kile Urusi na Marekani walikuwa washikaji kinoma noma, na Rais Putin alimpigia simu mshikaji wake katika imani Bwana George W. Bush kumpa pole kwa tukio lililomkuta, na akamjuza kwamba yupo naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakomesha hawa wauni kina Osama na Al-Qaeda. Let me tell you, ukae ukijua huyu Putin tunayemzungumzia hapa hata dini yake haifahamiki vizuri. Kama nilivyokuambia, alitokea taaluma ya ujasusi na 2018 tuliona stori yake ikitrendi kwamba amewaita wachawi Ikulu wafanye naye ibada. Kwa hiyo stori aliyompa Bush sijui tuiteje, danganya toto au changa la macho. Lakini baada ya tukio la Septemba 11, Bush alipokata simu hakutaka stori wala ushauri.
Urafiki wa Russia na Marekani ulikuwepo tangu mwanzo wakati Putin anaingia madarakani mwaka 1999, lakini baada ya kuondoka Clinton urafiki ulikuwa unalegalega. Bush alipoingia ushikaji ukawepo, wakatembeleana, kila mtu akaja kwa mwenzake, lakini Septemba 11 shambulio lile ndilo ambalo lilianzisha mwanzo mpya na zama za vita ya taarifa kati ya mataifa haya mawili, na ndicho ambacho unakwenda kukutana nacho hapa. Picha linaanza, Razim Tamaduni.
Mwanzo akaanza kupambana na silaha za maangamizi nyuklia ambazo zikiangukia mikononi kwa magaidi ni tabu kwa dunia kwa sababu hawatachagua pa kuzitumia. Ndipo akaanza na Saddam Hussein pale mjini Iraq, wakapiga chini. Wakati huo Afghanistan ilikuwa chini ya utawala wa serikali rasmi ya Taliban. Hawa Taliban walisaidiwa na Marekani na mataifa mengine kuwaondoa Urusi na serikali ya wakati huo ambayo ilionekana inaleta ukomunisti. So Bush akawacheki kwamba oya Taliban, nasikia kuna mwana anaitwa Osama huko ametulipua, tuleteeni. Taliban wakamwambia Bush, ushaanza mambo yako ya afandesere sasa. Osama gani? Amefanya nini? Lini? Then Bush akawaambia nyie hamnijui. Akawatuma vijana na drone zenye maparachichi ya kutosha, kikanuka na kwingine kote. Sasa hapa uadui rasmi ukanukia kati ya Russia na Marekani na ushindani ukawa real. Hakuna tena kuviziana na kupeana taarifa. Kwa sababu Rais Putin niliyekuambia stori yake ni ndefu, yalishafanyika maandamano ya kumpinga wakimtaka aondoke madarakani miaka ya nyuma, na alijibu kwa kupitisha kichapo kikali ambacho hakuna atakayekuja kukisahau. Enzi hizo ilitokea shambulizi la kigaidi nchini kwake Russia plus maandamano, na yeye alichukua hatua kali sana ikiwemo kutengua katiba na kila kitu na kusema hakuna cha demokrasia wala menokasia. Hapa nitatawala hadi nihakikishe ninayepambana naye. Mwaka 2004 kuna mji unaitwa Beslan huko Russia ambapo walitokea vijana fulani hivi wa kike na kiume wakiwa wamevaa mabomu na kuingia kwenye shule moja ya watoto kwenye huo mji wakaiteka. Wakazungusha mabomu jengo zima wakitishia kujilipua endapo hawatosikilizwa. Hawa wazee walitokea Chechnya. Putin alikuwa amepeleka majeshi yake kama unavyoona Marekani inapeleka majeshi nchi fulani. Stori yake ni ndefu, lakini Putin alipeleka majeshi akazunguka hiyo shule badala ya kutekeleza alivyoambiwa na watekaji. Siku tatu baadaye kubum, mamia ya watoto kindergarten na walimu wakaokotwa vipande vipande. So Putin alipoongea na Bush kwa simu tayari alikuwa afati demokrasia, lakini shambulio la Septemba 11 lilimpa nafasi ya kupiga simu kumwambia Bush. Sasa unaweza kunielewa kwa nini nilichukua maamuzi yale magumu. Tupo pamoja. But Bush akaakti kivyake, na sifa za watu ambao Bush alitangaza kupambana naye ni watawala wenye sifa za Putin. So ilikuwa wazi kimeuma. Mzee mmoja kutoka bunge la Senate la Urusi anasema Marekani wanahisi wanaweza kusambaza staili yao ya maisha wanayoiita demokrasia kwa kulazimisha watu kuifuata. Sasa ndipo ghafla utakumbuka ikaanza ile inaitwa Arab Spring, ambapo Facebook hii ambayo mnasema captions za watu wake zinachekesha siku hizi, au sio za wajanja kama Snapchat na Insta, lakini ilitumika kwa watu kujikusanya na kuanzisha maandamano kwenye nchi kibao za Uarabuni, kuanzia Tunisia, na iliibuka mfululizo wa kung'oka kwa utawala ambao umekaa madarakani muda mrefu kwa Uarabuni. Hata ufalme wa Saudia uliumba kipindi hiki. Sasa Putin na Gaddafi wa Libya walikuwa washikaji wa muda mrefu. Ile clip inayomuonyesha Gaddafi akiburutwa na wanajeshi wa waasi wanaosapotiwa na Marekani huku anarekodiwa, watu wa karibu na Putin wanasema alikuwa anairudia mara kwa mara kuitazama kwa uchungu mkubwa. Alikuwa anaona kama amemsaliti mwanaye hivi kwamba ningeweza kufanya jambo kumsupport mwanangu, but rest in peace manika, sio nukuu rasmi though.
Picha linaendelea.
Putin alijua na huwa anasema kwamba haiwezekani watu just from nowhere wajikusanye kuingia mtaani simple tu kisa hawampendi mtu aliyepo madarakani. Lazima kuna mtu anaorganize hili, na kama ni hivyo ni kinyume na utaratibu waliojiwekea wa kutokuingilia siasa za nchi nyingine. Kwenye mkutano mmoja wa viongozi wa dunia uliofanyika Ujerumani, alitoa speech moja kali akisema, jamani, kuanzia sasa hivi mjue tu kama vipi hatuongei sana. Unajua Putin logic yake ni kwamba hata mkikubaliana kukutana sehemu watu 100, lazima kutakuwa na ambao watachelewa, atakayeomba udhuru na mwingine hatokuja. Anaamini hakuna namna maandamano ni wazo la waandamanaji pekee. So visa vyote hivi ni wakati wa Bush hadi Obama, na sasa wakawa wanajiandaa kumpata rais mpya. Na mezani zilikuwa zimerushwa karata mbili, Donald Trump chama chake ni Republican na Hillary Clinton Democratic. Huyu Hillary ukumbuke ni mke wa yule jamaa Bill Clinton ambaye bwana Putin alianza naye na kumaliza naye vibaya akisema mwamba hana demokrasia moyoni mwake. Huyu Hillary ndiye aliyesimamia Gaddafi akauawa. So umeanza kuona umuhimu wa historia niliyokuhadithia, sio? Tuende sasa turudi manuva anavyochezeshwa. Baada ya udukuaji au hacking ya email za mwenyekiti wa kampeni wa Hillary Clinton, ex wa hasimu wake wa zamani, Hillary alihusika kumuondoa Gaddafi madarakani akiwa waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Obama. Kama nilivyokuelekeza pale mwanzo, tupo kwenye ulimwengu ambao taarifa ni silaha kubwa kuliko bunduki na chochote kingine. Zinaweza kutumika kwa faida au kama silaha. Mfano, ukiokota simu ya mtu ukakuta clip ambazo TCRA wameshazikataza, kuna choice mbili: kuchukua picha zake nzuri kuziweka ukutani au kutumia clip kama silaha. Ndicho kilichotokea. Sio mara ya kwanza Urusi kulaumiwa na Marekani kuhusu udukuaji na kuzifanya silaha taarifa. Kuna kashfa maarufu sana ya bidada anaitwa Victoria Nuland, sekretari msaidizi wa Marekani. Hiyo EU anayoitukana ni Umoja wa Ulaya, ilimleteaga shida kubwa, na Urusi ilithibitisha kwamba Marekani inaingilia siasa za nchi nyingine ikiwemo Umoja wa Ulaya. Klipu yake ilivujishwa baada ya Bi Nuland kuonekana akiwa na waandamanaji kwenye nchi jirani ya Ukraine miaka michache iliyopita, na yalisambaa mpaka mji wa Kiev. Marekani walipokuja kujua walihakiwa, wakagundua hackers walitokea nchini Ukraine, sehemu ambayo ilikuwa inakaliwa na Warusi. Marekani wanasema Urusi inatumia Ukraine kama kambi yao ya kufanyia cyber attacks, yani mashambulio ya mtandaoni, kwa sababu wanajua hakutokuwa na ushahidi direct kwamba wao wanahusika. So uchaguzi wa Marekani ukafika baada ya Obama kuminyana na Putin, hatimaye muda wake wa kusepa ukafika, na sasa alikuwa anaandaliwa kijana mwingine mpya kwenye fani, na majina uwanjani alikuwa babake Shish Baby Donald Trump na Hillary Clinton. Hiyo ilikuwa 2016 kuingia 17. Kampeni zikaanza, lakini tayari mgombea mmoja ni adui kwa sababu alikuwa serikali inayomaliza muda wake ya Obama, plus issue ya Gaddafi niliyokuelekeza. Kuna wachambuzi wanasema huenda Putin alilipiza kisasi pia. Wakati huo huo ukumbuke hackers wanaosadikiwa ni wa Urusi walisha haki kila sehemu kwenye makao makuu ya DNC, chama cha Hillary na Obama, kupitia zile email za Uncle John, na hata White House kwenyewe wahuni waishadukua. Ilikuwa too late, na wakati wa kampeni ulipowadia ulikuwa muda muafaka wa kuachia vitu.
Picha linaendelea.
Ghafla ule mtandao maarufu wa WikiLeaks ukaanza kuvujisha zile email za Hillary Clinton zikiwa na madudu na mipango mingi ya ndani kwa ndani. Nilikwambia ili kupata picha kamili lazima uelewe kwamba nchi za wenzetu kwa miaka mingi email ni njia yao ya kawaida ya kuwasiliana ambao wanaitumia mpaka leo. So ukidukua email ya Marekani ni sana umedukua simu yako ya kibongobongo. Zile taarifa ziliposambaa zilikuwa na uchafu mwingi ambao ulisababisha maandamano kwenye baadhi ya majimbo Marekani dhidi ya Bi Hillary Clinton. Moja ya taarifa hizo zilielezea jinsi Bi Hillary Clinton alivyopanga kumfanyia figisu mgombea mwenza kwenye chama chao mzee Bernie Sanders. Chama kikagawanyika, maandamano yakaendelea Marekani. Kuelewa hii ni kama usikie wana CCM wanaandamana nchi nzima kupinga yanayofanyika ndani ya chama chao na mgombea wanayemtegemea wakati wa kampeni. Hapa ndipo unakuja ule mfano niliokupa mwanzo. Tukio hili lilishtua intelijensia ya Marekani, NSA, FBI, CIA ambao wanaamini wao ndo super power na taifa lililoendelea kwa kila kitu. Leo hii wanaakiwa hadi taarifa zinatoka. Kweli wanasema kulikuwa na tension kubwa, hasa idara ya intelijensia. Walihaa kutafuta hizi taarifa WikiLeaks wamezipata wapi? Nani kaweza kudukua ndani ya idara nyeti kama chama kilichokuwa madarakani na hadi Ikulu? Ndipo wakakuta nyao zinaelekea Ukraine. John Brennan aliyekuwa director wa CIA 2013 na 17 anasema waliona kampeni ya wazi inayofanywa na Russia. Kivipi? Kwanza, WikiLeaks ni nani hawa jamaa? Well, story yake itakujia soon kuhusu mwanzilishi wake na ameishia wapi, lakini wao ndo walivujisha hizi taarifa. Walizitoa wapi? Tutajua.
Kampeni zikawa zinaendelea huku Obama akiendelea kuwa na stress nchi kuhakiwa akiwa yupo madarakani mwishoni. Wakati huo baadhi ya wananchi na media za Marekani zikijadili nani katuhack taifa kubwa hivi, ni China au Russia? Upande mwingine ulikuwa unajadili content au yaliyomo kwenye emails, na media nyingi hasa magazeti ambayo yana nguvu yakaanza kuzichambua moja baada ya nyingine. Hiyo ilikuwa sababu ya Donald Trump kuitumia kama silaha kummalizia mbali Hillary Clinton. Na hivi ndivyo ulimwengu wa teknolojia ya silaha taarifa unavyofanya kazi. Wazee, issue sio nani ametuhack. Hizo taarifa mmezisoma, lakini disi zikaanza, na kwa sababu Trump alikuwa na upepo wa media, basi zile shiti zake zikatrend na Hillary jahazi likaanza kuzama. Unachotakiwa kujua ni kwamba Ikulu na nchi ilishajua tumehakiwa, lakini watu walikuwa wanajadili content ya email inayomchafua Clinton kama mgombea wa chama, na hawakujali nani kaileta au kaipata wapi. So endapo Obama kama rais angejaribu kuchukua hatua yoyote, ingeonekana serikali iliyopo madarakani inamkingia kifua mtu ambaye amethibitika ni mchafu. Huo ni mtego, na usishangae kwa level ya demokrasia ya Marekani hilo lingechukuliwa kama rais ameanza kupiga kampeni kinyume na katiba. So inabidi iende kimya kimya. Mzee Putin aliwafinya watu kimya kimya, na hakuna chochote unaweza kufanya kuiumiza Russia, kwa sababu vikwazo au chochote ambacho Obama angefanya lazima atangaze, na utaulizwa ushahidi upo wapi. Ghafla zikavuja clip za Trump akiwa anaongea maneno ya udhalilishaji kwa wanawake. Nadhani hii story wengi tunaikumbuka. Kibao kikageuka kwa Baba Shishi Trump, akawa mpole kama Peliton, na kampeni ikaanza kuwa chungu, lakini lake lilikuwa kimaadili sana, sio mbinu chafu kisiasa kama Clinton. Lakini pia kwa Marekani suala la wanawake ni zito. Hillary akawa kama amepata ahueni hivi, ngoma draw, mpaka ilipozuka hili. Ghafla TV stations za Urusi ambazo kwa kiasi kikubwa ni za serikali zikaanza kufocus kwenye uchaguzi wa Marekani na kampeni na kuripoti kila kitu. Siku moja RT channel ya Urusi walionyesha video ya Hillary Clinton akianguka wakati akijaribu kupanda gari, walinzi wakawa wamemshikilia. Juzi pia Joe Biden akaanguka akipanda ndege, ikatrendi sana. Hiyo habari ilikuzwa na Marekani wanasema wana ushahidi wa maelfu ya akaunti za Twitter ambazo zilikuwa fake, lakini ziliposti diss kwa Hillary hadi akawa na trend dunia nzima. Hii mbinu ambayo Marekani huitumia, lakini ghafla kibao kikageuka. Kama unavyoona vita ya taarifa ilivyokuwa inaenda, exactly kama inavyotokea kwa viongozi wa Afrika wanavyong'olewa. Taarifa ni silaha kuu. Mshikaji wangu mmoja aliniuliza swali kihuni, lakini linafikirisha. Akaniuliza, hivi ni kweli dunia ina majanga na inaelekea pabaya, au ndicho tunachoona na tunachoonyeshwa? Mfano, kila siku watoto wengi wanazaliwa, watu wachache wanakufa, lakini tunasema jamani, watu tunaisha. Je, media zitambue mema tu na mabaya yapite kimya kimya na watu wawe positive, au zitambue mabaya tu yatatue? Wanamsemo wa kizungu unamaanisha ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Kwenye mkutano mmoja Clinton alikohoa kwa dakika chache hadi akalazimika kupewa maji jukwani, na hilo likazidi kusambazwa na mamilioni ya akaunti ambazo ziliitwa feki kutoka Urusi kwa mujibu wa Marekani, na kila blog maarufu na magazeti ya online. Trump naye akapanda majukwani kupigilia msumari wa moto, huku chama cha Clinton na Obama kikigawanyika kwa sababu ya hizo emails. Trump akifika jukwani naye anaua kabisa, anamuiga Clinton alivyoanguka. So trend ikaendelea hadi uchaguzi unafanyika Marekani. Serikali walikuwa hawana imani kwa sababu hawakujua hackers walikuwa wamezama kwenye system ya nchi kwa kiasi gani, lakini pia why wamemchagua Trump. Na Trump ameingia madarakani akawa mashosti na Putin kinoma noma, mtu ambaye amekuwa mwiba wa kihistoria kwa taifa lake, na anawaona wanakuja wanaondoka. Obama alichofanya akampigia simu Putin na kumwambia acha ufara, tunajua unachokifanya. Putin akajibu, mzee baba, unaongea nini? Sikuelewi ujue. Mimi kweli? Wapi? Lini? Nani? Kama haitoshi, kukawa na mkutano wa mataifa yenye nguvu kiuchumi duniani G20. Waliokuwa naye wanasema Obama baada ya kupiga picha ya mwisho wa mkutano alimuita Putin chemba wa bonge kiume, akamwambia kwenye simu tuliongea hukunielewa, lakini tunajua unachokifanya, stop. Lakini wanasema Putin alikuwa anabadilisha mada kama hajali chochote. Picha hizi zipo Google kama unataka kuzitafuta. So kwa kipindi chote cha uongozi wa Trump uliona jinsi walivyomuhusisha na Urusi, na kwa miaka yote hiyo ujio wa Trump ulikuwa na mashaka pande zote juu ya kwa nini achaguliwe na Russia. Ameandamwa na mengi na mwisho akatawala kipindi kimoja tu wakamng'oa. Na kama umeelewa hii vita ya taarifa utagundua Trump alianza kumbrandi vibaya tangu anaingia hadi kwenye duru ya pili alishachafuka vya kutosha. Kila kosa alilolifanya lilianikwa hadharani, tofauti na marais wengine. Vyombo vya habari Marekani vimegawanyika kivyama. Ukiangalia channel ya Fox News ujue watasifia Republican tu.
Na wengine wapo Democratic. So taarifa zinasalia kuwa silaha kubwa inayotumika duniani kwa sasa, na tupo kwenye information era. Unyeti wa vita ya taarifa ni kwamba hauhitaji kutumia silaha zako kuwapiga wahusika, ila unawapa taarifa then wenyewe wanaanza kupigana. Wamarekani walipewa taarifa za ndani kuhusu Hillary Clinton na wakaingia barabarani, chama kikagawanyika. Yanaendelea bado duniani kote. Huo ndio ulimwengu wa taarifa, na hapa tunakupa taarifa na maarifa kwa sababu tunahitaji sana hizi dunia ya tatu. Endelea kufuatilia madini.com. Msimuliaji wako ni Razi Mtamaduni kwenye Instagram, Razi_Mtamaduni. Mwandaji wako ni Grayson Gideon, yupo Instagram pia @GraysonGideon.